Mtazamaji, karibu. Tunaendelea na Mwenge wa Kaunti hii leo. Kwenye mdahalo wetu tunazungumzia maswala ya mswada wa fedha mwaka wa 2023, na kama nilivyokuarifu awali, tuko hapa studioni na wageni wetu ambao wataweza kutusaidia tuweze kuelewa zaidi kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea bungeni. Somo la pili la mswada wa fedha mwaka 2023. Kumbuka kumekuwa na ule mchakato wa kupokea maoni kutoka kwa Wakenya na mashirika mbalimbali kuhusiana na mapendekezo ya ushuru, na baadhi ya Wakenya wameonekana wakipinga mswada huo, wengine wamekuwa wakiunga mkono, na tutapata mengi zaidi kuhusiana na hili. Nataka tu kueleza wale wageni ambao tuko nao hapa studioni. Aliye karibu nami hapa ni Daktari Abdi Hafid Yaro ambaye anatoka katika shirika la wahasibu la ICPAK. Pia tuko naye Joyce Wanjiku ambaye yeye ni mfanyabiashara na mwanasiasa. Pia tuko naye Edward Rioba ambaye si mgeni kwenye Sema na Citizen kutoka Bunge la Wazalendo. Na katika lile swali letu ambalo tumekuuliza hii leo, nataka kwanza tuweze kumsikiza mwenyekiti wa kamati iliyokuwa inapokea maoni ya Wakenya alisemaje kuhusiana na mswada huu wa fedha wa mwaka 2023.
Every Kenyan that spoke to us, we are listening to you. And we are going to include your remarks in our report. I think this is going to be the largest report ever tabled in Parliament. I think we'll have a report that's going to be more than 1,000 pages long, because we must make sure that we capture the minds of every Kenyan.
Ni Kimani Kuria huyu anasema kwamba hii leo wakati ambapo mswada huo utawasilishwa bungeni utakuwa umejumuisha maoni ya Wakenya, na nimekuuliza, je, unadhani maoni yako yatatiliwa maanani kwenye mswada wa fedha mwaka wa 2023? Je, unadhani maoni yako yatatiliwa maanani kwenye mswada wa fedha mwaka wa 2023? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Na kabla ya kuendelea na mdahalo, hebu tuelekee bungeni ambapo wanahabari wetu Seth Olale na Steven Deto wanafuatilia matukio katika bunge la taifa kabla ya mswada huo kuwasilishwa bungeni kwa somo la pili. Seth, hujambo? Hapo jana kulikuwa na mapendekezo ambayo wanahabari waliweza kupata kuhusiana na mabadiliko katika vipengee fulani vya mswada wa fedha mwaka wa 2023. Je, mapendekezo hayo yamesalia ama kuna mabadiliko?
Naam, asante sana Mashirima Kapombe. Mbivu na mbichi yatabainika hapo saa 8 alasiri, manake kumekuwa tu na ripoti tofauti hasa kutoka kwa kamati ya Bunge la Taifa kuhusu fedha na mpangilio ambao umekuwa ukitayarisha ripoti yake ambayo vile vile inajumuisha mapendekezo. Kwa hivyo kumekuwa tu na hisia tofauti, na vile vile kulingana na undani wa kamati hiyo ni kwamba hapo awali kulikuwa na pendekezo hasa katika pendekezo la 3% kupitia mchango kutoka kwa wafanyikazi na vile vile waajiri kwamba asilimia hiyo 3 ya mradi wa ujenzi wa nyumba uende kashuka hadi 1.5%, lakini kulingana na vile vile undani wa kamati hiyo kufikia jana saa 3 usiku ni kwamba kiwango hicho huenda kikapanda hadi 2%. Kwa hivyo tu ni kusubiri labda tu pengine mwenyekiti wa kamati hiyo ya fedha la Bunge la Taifa Kimani Kuria kuweka mbivu na mbichi hapo saa 8 alasiri. Lakini hivi sasa tuko hapa tumekita kambi na mwenzangu Stephen Leto, tunasubiri kwa kina mwenyekiti wa kamati hiyo aweze kufika hapa na kuwasilisha rasmi mswada huo bungeni. Kumbuka kwamba vile vile ameahidi kuzungumza nasi kabla kuwasilisha mswada huo bungeni. Lakini hivi sasa nataka tu kumuita kiongozi wa wachache katika Bunge la Taifa Opiyo Wandayi aweze tu kuzungumzia zaidi kuhusu mswada huo, ikiwa imesalia tu dakika chache ama masaa chache kabla ya mswada huo kuweza kuwasilishwa bungeni. Nini kama Upinzani ama nini kama Azimio, muungano wa Azimio la Umoja, tunatarajia kivumbi hapa bungeni, hasa pengine hata huenda ikawa kesho awamu ya somo la pili iweze kuwasilishwa hapa bungeni, na hiyo tu itakuwa kwa mujibu wa ile kamati ya kuratibu shughuli bungeni, iwapo itaipa kipaumbele mswada huu iweze kuingia katika awamu yake ya pili la kusomwa hiyo kesho. Lakini kama upande wa upinzani ambao unaongoza katika bunge la taifa, hebu tueleze tu kufikia sasa mumejiandaa vipi?
Asante sana Bwana Olale. Sisi kama wanaazimio na kama Wakenya wa wengine, ile tunatarajia sasa hizi ni kuona ya kwamba kamiti ya fedha imeleta ripoti ya aina gani. Hiyo ni jambo la muhimu kwa sababu Wakenya wameshaongea tayari, Wakenya wamenena kwa wingi, na sisi pia tumenena kama Azimio, na Wakenya kwa kauli moja wamekataa hiyo mswada, na tumependekeza sisi pia kama Azimio kwamba hiyo mswada itaweka gharama kubwa sana kwa wananchi. Kwa hivyo iondolewe, yani ifanyiwe ukarabati kabambe ndio iletwe bungeni. Kwa hivyo hatutaki kusema mengi kwa wakati huu, kwa sababu tunatarajia tuone hiyo ripoti inasema nini, ndio tuongee kamilifu.
Bila shaka mna wakilishi pale katika kamati ya bunge la taifa kuhusu mswada kuhusu fedha na mpangilio. Mna vile vile tukianza kuangazia baadhi tu ya wabunge kutoka Azimio wako mle ndani, na kufikia jana bila shaka kuna ile inaitwa consultations labda na uongozi wa bunge, na labda tu waliweza kukueleza kuhusu tu yale mapendekezo kutoka kwa kamati hiyo, hasa mchango wa mradi wa ujenzi wa nyumba ambayo ilikuwa imewasilishwa hapo mbeleni kuwa 3%. Kumekuwa vile vile na ripoti kwamba huenda kiwango hicho kimeshuka hadi 1.5% na kufikia jana usiku huenda ikawa ni 2%. Je, umepata habari gani kutoka kwa wawakilishi wa ODM hasa Azimio katika kutoka kwa kamati hiyo?
Kwa kweli tumekuwa na fununu aina mbalimbali kuanzia jana, in fact kuanzia juzi lakini kama kawaida ya kamiti ya bunge, mpaka kamiti yenyewe imalize kazi na ripoti itolewe, ndio utasema kwa hakika imesema hivi au vile. Kwa hivyo tunatarajia ya kwamba kufikia leo jioni, leo saa 8:30 hivi, kamiti itakuwa imekamilisha kazi yake. Watu wetu ambao wako kwa hiyo kamiti, wabunge wa Azimio ambao wako kwa hiyo kamiti wako na instructions kabambe ya kwamba kama muungano hatukubaliani na hiyo bill au mswada hata kidogo, na kama haitabadilishwa kwa njia ambayo inatia manani matakwa ya wananchi, wamearifiwa kwamba wamepewa instruction kwamba wakatae kuidhinisha.
Hata wakikataa kuidhinisha kulingana na ubabe katika bunge, hasa tukiangalia idadi ya wabunge wa Azimio na vile vile wale ambao wako katika muungano wa Kenya Kwanza, ikiwa Kenya Kwanza ina idadi zaidi kuliko Azimio na katika kupitisha bunge hiyo, kupitisha mswada huo, je, lipi ambalo tutakuwa tunatarajia? Kwa sababu itakuwa labda ni ubabe wa idadi katika bungeni, hasa wakati itaelekea katika awamu ya somo la pili. Je, muna idadi ya kutosha ya kukataa kupitishwa kwa mswada huo?
Bwana Olale, hiyo si jambo geni na sisi tumesema mara nyingi kwamba haijalishi kwamba Kenya Kwanza wako na idadi kutuliko ya wabunge. Jambo la muhimu ni kwamba wananchi washatoa maoni yao, na ikiwa wataisukuma kwa njia yoyote hii mswada ipite kinyume cha matakwa ya wananchi na kinyume cha pendekezo yetu, sisi tuna njia mengi ambayo tutafuata, na wakati huu hata tuangoje kwanza tusiseme mengi lakini Wakenya Lazima wawe waangalifu zaidi, kwa sababu kulingana na yeye fununu tulikuwa nasikia jana, hata wakisema ya kwamba wanapunguza hiyo mchango wa nyumba kutoka 3% hadi sijui 2% au 1.5%, haijalishi, kwa sababu bado kuna mambo mengi mengi zaidi katika huyo mswada. Kwa mfano mambo ya tax ya VAT ambayo imewekwa kwa mafuta, ambayo wanapendekeza itoke kwa 8% iende 16%, itafanya gharama ya maisha itakuwa juu zaidi kwa njia yoyote, kwa njia yoyote. Kwa hivyo sisi tuko macho, tuko macho kabisa, na Wakenya wasiwe na wasiwasi. Sisi tuko hapa kama macho yao, na tutakabiliana na hii maneno vile wezavyo.
Kama hujaondoka, kiongozi wa wachache bungeni katika bunge la taifa, hebu tueleze tu mwenyekiti wa kamati hiyo la bunge la kitaifa ambaye ni Kuria Kimani aliweza kusema kwamba uongozi wa Azimio unapotosha wananchi kwa sababu kuna maswala mengi, kuna vipengele mengi ambayo yana uzuri kwa maoni yake, kwamba nini kama wajumbe ama viongozi wa Azimio hamwambii wananchi. Anasema kwamba mswada huo una vipengele tu mengi ambayo yananufaisha wananchi, lakini nini mumeshikilia pengine tu vipengele tatu na mnatumia hiyo kupotosha raia. Hebu tueleze hisia zako ni vipi?
Hiyo ndio shida ya watu au viongozi kufikiria kwamba wananchi ni wajinga. Wananchi hawahitaji sisi kuwapotosha au kuwaeleza kile kiliko kwa hiyo mswada, kwa sababu wananchi wengi wana uwezo wa kusoma na wamesoma na wameelewa. Sisi kazi yetu ni kuwahimiza tu ya kwamba hii mswada vile ilivyo, kama haitabadilishwa hatari iko mbele. Hiyo si kupotoza wananchi. Na mimi nataka niwaombe wana Kenya Kwanza wajue ya kwamba sisi sote tunataka mazuri kwa nchi, na mazuri kwa nchi itatokana na kuimarishwa kwa uchumi, na huwezi imarisha uchumi kwa kutoza watu taxes au kodi kwa njia ambayo wanaipendekeza. Lazima washuke chini, wazungumuze na wakubali ya kwamba kuna makosa mengi sana kwa hiyo mswada. Kwa hiyo mswada hakuna njia yoyote ambayo itafaulu kama sio kuzungumza. Na wakati unayoma lazima waharakishe, walete haya mapendekezo kwa njia ambayo imerekebishwa, na ndio sisi kama wananchi tuendelee mbele na kazi yetu kama kawaida. Bila shaka tunangoja, tunatarajia kama wananchi wote.
La mwisho, tuna taarifa kwamba mrengo wa Kenya Kwanza utakuwa unaandaa kikao maalum na wabunge, hasa wale wa bunge la taifa, kuhusu tu mswada huu kabla mjadala utakapoanza hiyo kesho pengine ama mwishoni mwa wiki. Nini kama muungano wa Azimio vile vile mna mpangilio huo?
Sisi hatufanyi mambo yetu kwa sababu Kenya Kwanza wanafanya mambo yao. Sisi kuna njia yetu ya kumanage affairs za coalition. Vile vile imejulikana wazi ya kwamba wana Kenya Kwanza walishapewa vitisho na Mheshimiwa Ruto ya kwamba wasipopitisha hii mswada watakiona cha mtema kuni. Hiyo ni kweli kabisa, hiyo ni kweli, tena ni wazi. Sisi kama wanaazimio hatuna hiyo vitisho kwa wabunge wetu. Tumewahimiza tu wajue ya kwamba hii mswada kuna shida na wananchi wanateseka vilivyo, lazima tuwaokoe. Asante sana.
Asante sana. Naam, amekuwa ni kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi akisema tu wanasubiri kama muungano wa Azimio la Umoja kuweza tu kupinga kikamilifu mswada huo liwe liwalo. Lakini hivi sasa Stephen Letoo, basi tunatarajia kivumbi hasa hiyo kesho, ikiwa tu mswada huu utaratibiwa ama utapewa kipao wa mbele na kamati ya kushughulikia ratiba ya shughuli za bunge.
Naam, ni kweli Seth, wanasema kwamba kupanda mchongoma kushuka ndio ngoma. Mswada ulichapishwa ukawekwa bungeni kwenye somo la kwanza, Na mswada huo hauwezi batilishwa popote, manake mswada huo utafanyiwa marekebisho papa hapa bungeni. Na tunajua kwamba kuna tayari miungano mbalimbali wanazidi kutoa wosia wao, wanazidi kutoa taarifa zao kuhusu ni vipi watakavyofanya mswada huo. Lakini kabla hatujawapatia watazamaji wetu kile tunachosema first reading ni nini, second reading ni nini na third reading ni nini.
Naam.
Kuna mbunge mmoja kutoka maeneo ya Meru amefika na ni wa mrengo wa Kenya Kwanza. Hebu tuelezee mikakati yenu ni ipi katika mswada huu wa fedha wa mwaka 2023?
Kwanza ndugu yangu Leto, mimi nimetoka katika eneo ya Mbeere. Mbeere iko Embu County. Mimi ni mbunge wa Mbeere North Constituency, na hii mswada ya finance bill inaangazia kufufua the economy of the Republic of Kenya, uchumi wetu, ili tuweze kupata pesa ya kujitegemea kama Wakenya, kama serikali. Juu baadaye imekuwa tunaomba pesa mingi kutoka, tunakopa pesa mingi kutoka mataifa kama taifa ya China na mataifa yale yengine, na hiyo mikopo inaendelea kuweka uzito katika finance yetu ama katika ile fedha ambayo tunaweza kupata kupitia tax correction. Kwa hivyo hii mswada inasema ya kwamba tulipe ushuru, tujitegemee sisi wa Kenya.
Na mswada huu unaletwa, ripoti ya kamati ya fedha inaleta ripoti alasiri hii. Je, mtachukua muda upi? Mtachukua muda gani kujadili na kupitisha au kukataa?
Kila kipengee katika mswada huyu wa fedha lazima wabunge wapige ile kura katika kile kipengee, vipengee zote ambazo zile ziko pale ndani, na haitafanyika leo, haitafanyika hiyo leo. Leo ni ile kusoma kama ile sheria inafuatilia, alafu tukifika sasa wiki ijao ndio tutakaa chini kama mbunge ya kitaifa tuende tupitie kipengee kwa kipengee, tukisema kama hii kipengee iko sawasawa tunapitisha. Kama kuna mbunge yoyote ambayo ako na anataka kupadilisha, anafanya ile amendment, anasema amendment yake ni gani, alafu wabunge wanapiga kura. Na pia ile kamati ya finance committee pia itakuja na marekebisho amini ama amendment zile wanasema hii section tunataka tuipindue kidogo ikae namna fulani. Hiyo ndio ile ambayo itafanyika ile siku tutakuwa tunapigia kura kila section ya finance bill. Lakini vile tunasema kama sisi wabunge wa mrengo ya Kenya Kwanza ni kwamba lazima taifa ya Kenya ichukue hatua ya kipekee. We must make a very hard decision ya kuhakikisha ya kwamba vizazi ambazo zinakuja, watoto wale wako shule kwa sasa watapata nchi ambayo iko na kasi, iko na amenities sawasawa kama mahospitali, mabarabara, mambo yote ambayo inaofaa inaendelea kulingana na vile sisi tungetaka. Kilimo yetu tuiinue, na hatuwezi kuinua kama tunategemea nchi zingine kutupatia mikopo. Hiyo hatuwezi. Kwa hivyo hii finance bill imetengenezwa kwa njia taratibu, na tunaomba Wakenya waiunge mkono jameni. Hii maneno ya kutegemea mataifa yale yengine ili tuweze kuwa tunafanya project zetu, hiyo lazima, hiyo tabia lazima tumalize. Yes.
Asante sana mbunge wa Mbeere, mrefu kabisa kama mlingoti. Karibu Seth, tulikuwa tunamalizia kisha tumrejeshee Mashirima pale studioni na wageni wenu studioni. Je, hapo jana kulikuwa na vuta ni kuvute katika ripoti ambazo zilikuwa zikitoka kule Naivasha, kwamba ilipofika saa 1 tuna marekebisho hayo yamefanyika, ilipofika saa 3 marekebisho yale ya saa 1 yakaondolewa, marekebisho mengine yakawekwa pale. Je, tunatarajia ripoti kinzani kutoka kwa kamati hiyo ya fedha?
Naam, Stephen Letoo, unasema ukweli. Sasa tu cha ukweli itatoka kwa ripoti hiyo kamili, hasa mapendekezo, kwa sababu kama ulivyosema Kama vile kwa mfano tu mpangilio ama pendekezo la ule mchango wa 3% wa mradi wa ujenzi wa nyumba, kufikia Jumamosi hadi Jumapili kulikuwa wanachama wa ile kamati ya bunge walikuwa wameelewana kwamba itashuka hadi 11.5%. Kufikia jana takriban saa 2:48 usiku mambo huenda yalibadilika.
Yaani dakika 10 kabla ya sisi kwenda kwenye kupeperusha matangazo ya saa 3.
Naam, ikasemekana kwamba idadi hiyo ama kiwango hicho kimepanda hadi 3%, na vile vile kuna ile pendekezo la withholding tax ile ambayo wengi wa wale walifika katika kamati hiyo walikuwa wamesema kwamba itolewe kwa sababu ilikuwa inafaa kulipwa chini ya saa 24, na ikasemekana kwamba pendekezo hilo litolewe, lakini ni kama limesalia. Vile vile kumbuka kwamba kuna ushuru wa petroli kutoka 8% hadi 16%, hiyo vile vile ni kama imesalia. Kwa hivyo huenda basi Wakenya wakashangaa sana itakapofika hapo saa 8 alasiri.
Kwa hivyo Seth, tunasema kwamba sisi hatuwezi andika kwa mate ilhali wino upo. Saa 8 alasiri, mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango ya kitaifa Kuria Kimani, ambaye pia ni mbunge wa eneo bunge la Molo, atakuwa akiwasilisha ripoti hiyo ya mazungumzo ama ile ya public participation ambayo ilikuwa imefanyika wiki iliyopita.
Naam.
Na hapo ndipo tutakuwa tumefahamu mbivu na mbichi. Kumbuke kwamba Mashirima, hii ni wiki ya bajeti na sisi kama runinga ya Citizen tumejisatiti kweli kweli, tumekita kambi papa hapa bungeni na tutakuwa tukiwaletea matangazo kuanzia sasa hadi siku ya Alhamisi, wakati wa waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u atakapokuwa akiwasilisha makadirio ya bajeti kwa bunge la kitaifa. Kwa hivyo baada ya lisali moja Seth atakuwa akizungumza na mwenyekiti wa kamati ya fedha Kimani Kuria ambaye yuko njiani sasa, yuko mbioni kwenye Nakuru Nairobi Highway wakitoka Naivasha kuleta ripoti hiyo hapa bungeni.
Naivasha.
Kwa hivyo Mashirima, endeleeni na wageni wetu studioni. Sisi hapa bunge tutakuwa tunakujuza mengi yanapojiri. Mimi hapa na Seth Olale.
Shukran Leto na Seth Olale hapo kwa kutupatia jinsi hali ilivyo na kwa kuzungumza na wabunge hao, Opiyo Wandayi ambaye ni kiongozi wa wachache pamoja na mbunge huyo wa Mbeere North kuhusiana na kile ambacho tunatarajia. Na hapa studioni kama ndivyo kuarifu, tuko na wageni ambao watatusaidia kuweza kuelewa mengi zaidi. Labda nianze na wewe Daktari Yaro kuhusiana na haya mapendekezo ya mabadiliko. Je, kuna umuhimu gani kwa kauli za Wakenya kuweza kutiliwa maanani kwenye baadhi ya vipengee kwenye mswada huu?
Asante sana Mashirima. Kusema kweli wananchi wako na kauli ya kusema ama kuongea ama kupiana maoni yao kuhusu vipengele gani ndio wanataka ibadilishwe ama ikuwe namna gani. Na tunajua ya kwamba vile hii mambo ya mswada ulipoanza mpaka saizi kuna utata mwingi sana kwa vipengele kadha. Kila mtu pengine anaifikiria kile kipengele ambayo kinamhusu zaidi. Haswa kuna hii kipengele ya Housing Fund ambayo watu wameongelea sana. Na mimi kama muhasibu ama mtu ambaye anaelewa hizi vipengele yote moja kwa moja na athari zake kwa biashara na kwa wafanyikazi na kwa binafsi, najua kuna vipengele zingine hata ziko muhimu zaidi kuliko hii ambayo inaangaziwa sana. Lakini vile unaviona kwamba hii kipengele imeangaziwa sana, wanasiasa wameichukulia sana, pengine wa vyombo vya habari pia wameiamplify, wameiongea juu yake sana. So wananchi wameongea, watu huwa wanaongea. Lakini vile kinara walio chache bungeni anavyosema ati wananchi wameamua hawataki hii mswada, mimi sikubaliani naye. Wananchi ni nani? Sisi mimi na wewe. Anajuaje mimi niko na maoni gani? Anajuaje wewe uko na maoni gani? Kuna wale ambao wanaongea hawataki mswada. Hawataki mswada yote kabisa. Kuna sijui kwa nini. Kuna wengine ambayo vipengele vingine wanaiona inawaumiza. Kuna wengine wanaiona hiyo kipengele haifai saizi, pengine ingefanywa mwaka ujao ama kitu kama hiyo.
Na kama mtu ambaye umepitia vipengee hivi, unaweza kusema ni gani lenye Umuhimu zaidi ambalo linahitaji mabadiliko, kwa sababu wengi wanagusia hili la michango ya nyumba za bei nafuu. Kuna wale pia wanagusia hii asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta. Je, ni lipi ambalo linataka kuangaliwa kwa jicho la karibu?
Okay, zote mbili okay, ina depend unaangalia kutoka pande gani. Kusema kweli hii kipengele ya housing fund huwa ina affect mtu gani? Ni wale ambao wanakula mshahara.
Naam.
Sasa wale wanapiga kelele wengi ni wale ambao wako kwa formal employment ambayo wanakula mshahara, lakini wale wengine watafaidika pengine na saizi haiwahusu sana, hawaumizi. Ukiangalia kile kipengele ya kuongezwa kwa VAT ya mafuta, hiyo inaweza kuathiri kila mtu, kwa sababu mafuta kila mtu huwa anatumia. Ukuwe na gari, usipokuwe na gari, ukiwe na pikipiki, usikuwe naye, ila kuna namna lazima itaku affect. Pengine kama hiyo inaweza kusema hii inaweza kuumiza mtu sana, lakini kama ile kipengele house levy sioni kwa nini watu wanaipigia kelele sana. Lakini kama mhasibu ama accountant ambayo ni practitioner ambako kwa field, kuna vipengele vingine ambayo inaumiza wafanyabiashara.
Kama gani?
Kuna kila kipengele wanasema lazima ulipe 20% ukiwa na dispute, ukiwa na shida na KRA, ati kuna ushuru hujalipa, wanakuambia kabla hujaenda kotini, kabla kesi iamuliwe lazima ulipe 20%. Ina affect cash flow ya mfanyabiashara. Ni kipengele ambaye kinaumiza mfanyabiashara. Kuna kipengele kama ya withholding tax, ati una withhold tax leo, ati within 24 hours lazima uweze umeilipia.
Huo umeipeana.
Ni kama unaifanyia kazi serikali, wewe uko na duka yako unataka kuuza, unataka kufanya biashara yako, kwa nini unapatiwa kazi ya ziada ambao wewe haikufaidi? Kuna kipengele ya ET, Electronic Tax Invoice System. Wanasema lazima kama wewe uta claim kitu kwa return yako, lazima upate invoice kutoka ya ambayo iko generated na electronic. Sasa mtu tuseme mtu wa chini ambaye anauza mchanga huko Kitui, hata saa ngapi ataenda kununua hiyo mashine, hata atatumia namna gani, hata haijui. Alafu sasa una lock hiyo mtu because ile mtu mfanya biashara anasema wewe huna invoice ya eTIMS, siwezi nunua kitu kwako. Vitu kama hizo ndio zinaumiza wafanya biashara zaidi. Mimi ndio hizo kwangu hizo vipengele ndio hata muhimu zaidi kuliko hii watu ambaye wanaongelea sana juu.
Naam, na nitarudi kwako baadaye uweze kutueleza mengi kuhusiana na hili suala la kurahisisha ule ukusanyaji wa ushuru, lakini naarifiwa kabla ya kuwasikiza Joyce na Edward Rioba hapa tuweze kupumzika kidogo tu ili tuweze kupata matangazo ya kibiashara, kisha turejee na mdahalo wetu kwenye Mwenge wa Kaunti.